Yaani Mungu akiamua kukutrendisha kwa njia zake una trend. Sasa anaweza akafanya vitu kwa maamuzi yake, na kwa nini amepata nafasi nzuri kama ile? Kama mtumishi yupo kanisani, mara ya kwanza anaenda kubadilika dogo, yani mdogo wangu ndio siku ambayo alikuwa tayari, angekuwa vizuri afanye aongee yote ya moyoni, asibakie na kitu moyoni. Hapo mdogo wetu amefeli, yule ni mdogo wangu. Yaani mimi support yake kwake simpi hela. Nampa support kumsindikiza.
Msindiki.
Yaani akikamilisha tu safari kila kitu aniambie na mimi niandae nauli yangu niende naye.
Au si?
Tena ulinzi wangu utakuwa pale kwa ajili ya kumlinda asipatwe na chochote kile.
Nakubali sana ndugu yangu.
Nitakuwa naye. Inawezekana hata gharama yake ya kula naweza nikaibeba Mungu akisaidia.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa hii hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye exclusive interview niko na Lumi Cash. Au vipi? Niko na Follow Bugatti Kapulu Matete, nikaamua so vibaya leo nimsogeze ndani ya televisheni za Benety Media tupige zetu mastori. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment ili kwanza kupata vizuri kutokea hapa Benety Media. Behind camera niko na mwanangu Zege. Inakuwaje mshua?
Sana familia.
Mishe vipi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Yeah.
Amini.
Harakati zingine zinasemaje?
Tunapambana, yani ukiona kichwa kimeonekana kiko hivi, unajua harakati zipo fresh.
Ziko fresh.
Ehe.
Ya, nakuona upo Korea tena sasa hivi.
Nipo Korea, nakuja kuenjoy vumbi, nakuja kuenjoy tope, nakuja kuvisit camp, nakuja kuenjoy mazingira ya nyumbani. Amini.
Amin.
Ehe.
Ya, na kwa nini tena Checheni sasa hivi itwe Korea?
Yani nimeamua mimi kuwa naita hivyo kwa sababu utajiri mwingi uko hapa. Korea kuna ujenzi mkubwa, sio unajua Korea palivyojengwa. Na mimi nahisi hata hapa pamejengwa vizuri sana.
Yeah. Pamejengwa vizuri.
Hapa napapenda kwa sababu kuna manyumba makali makali, yani just imagine nyumba ya nyasi brother itengenezwe kama bati hivi, unajua yani ujanja ni mwingi sana.
Ujanja ni mwingi.
Amini nikwambie ukweli.
Au si?
Ehe.
Ya, na tuzungumzie kwa kuhusiana kwa na hali ya familia T wanaendeleaje?
Familia wote ni wazima, Tini mzima, mamake mzima, Mwasiti mzima, mamake mzima, Kudra mzima, mamake mzima, Alexi mzima, mamake mzima, yani my family wote wako fresh. Na mpaka hivi hapa baba yao mzima kabisa.
Yani mpaka wengine ambao umewataja hapo, mimi upande wangu siwajui. Ngoja nizungumzie ambaye namjua mpaka sasa hivi T amefikia miaka mingapi?
T sasa hivi ana miaka miwili, miaka miwili kana miezi mitatu hivi ko fresh yani.
Yeah. Ana miaka 2 mpaka sasa hivi.
Ana miaka miwili na miezi mitatu. T amekuwa mkubwa.
Amekuwa
Na ukimuona tu yani kwa kumuona tu huwezi fikiria ana miaka miwili, utafikiria hata miaka mitatu kwa sababu mtoto wangu anakuwa kuwa nini. Mtoto wangu anakuwa sana.
Ya, unaelewa wanawake tena lazima
Watoto wa kike utashangaa kesho hapo hivyo ni nishakula hela.
au sio?
Mimi ndio ninachokitaji, mimi nataka nipate hela za wanangu, na enjoy maisha ya watoto wangu.
Nakubali sana. Ya, na tuzungumzie kwanza T mpaka sasa hivi una wiki ngapi au miezi mingapi hujamuona T?
Yaani mimi sinaga wiki wala mwezi kwa T. Sasa hivi huwezi kuamini kama T nilikuwa naye jana. Maana T sasa hivi yuko hapa kambini.
Yupo paka mbili.
T yuko hapa kambini kwa namuona ninavyojisikia na kaa naye ninavyojisikia. Kwa hiyo nipo naye muda wote. Siku akikuwa yupo tena nitamwambia sijamuona hivi kama wiki kama mwezi, lakini nipo naye namuona kila saa.
Yeah, nakubali sana ndugu yangu.
Ndio.
Ya, na tuzungumzie kwa kuhusiana na Follow Bugatti kabisa sasa hivi. Sasa hivi Follow Bugatti hatumuoni sana akiishi mazingira hapa nyumbani kwetu ambapo amepanga sasa hivi jina Korea. Ya, labda mpaka sasa hivi Follow anatoka sana Kigoma wapi? Tutegemee kuona Follow ameweka makao makuu yake yote Kigoma vipi?
Ina depend, lakini mimi ni mwanaume. Ndio maana niliambiaga wasanii hapa nyumbani hivi, ukitaka ujiite una hela, onyesha ulivyo navyo nje ya nyumbani kwetu. Maana hapa kambini watu tutafukuzwa. Kwa hiyo nipo huko natengeneza mazingira tu. Ila hapa ndo nyumbani kama unavyoona bibi na wengine, hapa ndo nyumbani kwetu. Kwa kila kitu kipo tu, nitakapoweka makao mtaona, hapo sitoweka pia mtaona. Kwa nizoee kwa hali hii.
Kweli.
Nipo kama sipo. Na kule nipo kama sipo.
Upo kama upo. Ya. Ya, na tuzungumzie ili hapa, tungependa utujibu ili hapa vipi ya mazingira ambayo Follow sasa hivi anaweka huko nje. Tutarajie kumuona Follow amenunua kiwanja na kujenga nyumba yake kabisa ambayo atamia mara moja Kigoma au vipi?
Masuala ya kiwanja na kujenga hivyo ni vya Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Uwezi ukaamini kama hata huko hivyo napoishi ni kwangu au naishi kwa kupanga. Kwa hiyo yani maisha yangu hapa ni uongo, ila kuna siku nitakuja kuyaonesha hapa. Ila mimi nipo town natengeneza mazingira ya maisha tofauti tofauti kiasi kwamba nina familia wa enjoy kesho babao nikifa. Amen.
Ya, na kwa hapa nyumbani kwetu Follow Bugatti pale ambapo Follow Bugatti alikuwa anaishi sasa hivi tunaona mjengo umebomolewa bwana au vipi? Na sisi watu wa media au star waga anatakiwa atambulike pale ambapo anaishi sasa hivi. Tunaona pale kwa Follow Bugatti mjengo umebomolewa. Mpaka sasa hivi Follow makao yake makuu akitoka nje akija kufikia anafikia wapi?
Hapa simekuja kunikuta nipo kwa bibi hapa.
Yeah.
Kwani kuna vitu nakuja kuvirekebisha hapa. Kuna mtu akiona nitakapoamka unauchanganya nimeamka hapa hata kwenye nyumba ya mdogo wangu. Kwa mimi najua nimesetije kama pale nibomoa ukajua naenda kuachia mjengo pale naachia etage. Naweza nikaachia etage pale.
Yeah.
Au nikaonyesha wengine mji mwingine wa follow ndo huu. Kwa hiyo mimi kwa hapa kambini hivi naweza nikahesabu kama viwanja kama vitatu hivi hapa kambini niko navyo. Vya hapa kambini hivi vya yani kwangu kwa mimi.
Vya hapa kambini.
Kwa hiyo ni mazingira yangu ni ya mimi tu, mradi nikitaka kuonesha nitaonesha. Kwa siku nikianza kushuti media zote nitakuwa na nyinyi, na maana nitawalika sana. Kwa hiyo nitaanza kuwafikisha kwanza kwangu, ndio tunaenda tunashuti.
Au sio? Ya, na tutarajie kuona hivyo viwanja vyote vitatu, kila kiwanja kikiwa na mke wa Follow Bugatti Kapulu.
Amen. Hapana, hizo sio pigo zangu.
Hizo sio pigo.
Kwanza mimi siwezi nikaoa wanawake watatu au siwezi nikaoa wanawake wawili. Hapana. Sasa ina depend, lakini siwezi nikafanya hivyo.
Kwa nini?
Sitaki kelele. Mimi sitaki usumbufu, sitaki kuwa chanzo cha magomvi ya watu wengine. Si unajua kuoa brother, kunafika hatua watoto wanakuwa tofauti. Nini si unajua? Sasa mimi sitaki kuwalea hivyo familia yangu. Unaweza kushangaa viwanja naweka kwa ajili ya wanangu wakae. Ti una miaka miwili wewe kwako ni kule.
Tayari ashakuwa na uwanja wake bwana.
Na wewe kwako ni kule. Si ndio maisha ya kambini.
Yeah.
Mtoto anatakiwa enjoy kama kisi kati ya baba yake uwezo alikuwa nao. Kana uwezo wa kuwajengea kambini, wajengea kambini. Nilikuwa na uwezo wa kuwajengea nje, nawajengea nje. Yaani mimi nafanya yote kwa ajili tu ya familia yangu tu, watoto wangu tu. Basi, yeah.
Hiyo hapo inakubalika mzee wangu.
Amini familia.
Kabisa. Ya, na tutarajie kuona pale pale ambapo ule mjengo umebomolewa. Maana tukiangalia vizuri ule mjengo sasa hivi umefunga mwaka mmoja na ulikuwa umefanywa marekebisho makubwa sana. Sasa hivi umebomolewa, tutarajie kuona mjengo ukiinuka mkubwa zaidi ya ule ambao ulikuwa pale.
Maana pale nitaweka na bati, nataka niweke na bati. Yaani nataka niseti mazingira makubwa zaidi. Ndio maana nilibomoa nijenge vizuri. Pia huku nako kwangu kwenyewe na kwenyewe nataka kuanza bomoa kesho na penyewe niweke marekebisho nijenge. Yaani nitaacha najenga maana tena nitaenda town. Nataka niache najenga nini kwa sababu mambo yakuwe fresh ndio niingie.
Ndio ingie town, au sio?
Ndio.
Nakubali sana mzee wangu.
Kuja hapa mke aje nitajifungua. Ndio unaniona tena hapa.
Kuja yeah. Lakini kwa sasa hivi mke wa Janti yuko mimba tu, akijifungua ndo tunamwona tena Lomi Cash hapa Korea.
Ndio mtamuona hapa. Maana bado nafanya mazingira ya kazi na vitu vingine kule. Kwa hiyo kote nafanya kazi, kote napiga job, bali mimi naishi kwa ajili ya hela.
Au sio?
Amini.
Nakubali sana. Yeah, na hapo tuliona kuwa Follow Bugatti wametoa All Stars ya KG bwana, au vipi? All Stars ile pale ilikuwaje kwanza mpaka tukamwona Follow ndani?
Ile ni lazima. Kwanza mimi kwanza napenda tu wanangu wa Kigoma, Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia kwa sababu ni wapambanaji, ni vile tu support wanakosa. Wanaimba, wanajitahidi. Lakini ukiangalia Follow lazima ungemuona. Kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa kupenda sana kuwakilisha masuala ya Kigoma, ingawaje sijiweki huko, ila napenda sana kuwakilisha masuala ya Kigoma.
Ya KG.
Kwa kuonekana pale ilikuwa ni lazima kwa sababu nilitokea studio afu production ambayo ilifanya ile kazi ni kwa Cheche, afu Cheche kama mshua tu, kama rafiki, kama brother. Kwa lazima angeniambia mdogo, kuna rosters ya mjini hapa, kwa njoo kaweke vesi. Tuliblessiwa vesi tukaweka, niseme tumesaidiwa tu vesi, kama tulijifanya sisi tu master, tulifusiwa, tulisaidiwa tu.
Yeah. Yeah.
Maana zile sio wazi zetu kwa upande mwingine.
Kabisa.
Kule sio kwetu, kule ni ugenini. Ndio ni mkaweke vesi kama wasanii wengine wa Kigoma, Nyarugusu kama Kigoma tu.
Yeah.
Kwa lazima tuliweka kama kwa kuwakilisha Nyarugusu, ndio kama vile kaka.
Kabisa. Nakubali sana.
Asante.
Ya, na tuzungumzie moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kipo. Ya, tulifanikiwa kuona mke wa Follow Bugatti wa pili au vipi? Na hapa simzungumzii Mama T, nazungumzia mke wa Follow ambaye sasa hivi yupo naye ndani. Amefanikiwa kujifungua, lakini hatukuona posti yoyote ile ambayo Follow Bugatti ameposti kuhusiana na swala hilo hapo la mke wake kujifungua, na wakati tunaelewa kuwa Follow Bugatti ni moja kati ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu. Kila tukio lake lile lazima liingie kitaa au vipi? Lakini kwa Follow hatukumuona ameposti kuhusiana na hili hapa. Labda ilikuwaje mpaka Follow asifikie kuposti tukio kubwa kama na hili?
Sasa nyewe mlijuaje kama mke wangu alijifungua na wakati mimi sijapost?
Yeah, lazima sisi tujue kwa sababu hii hapa ni kazi yetu. Na hapa ni wajibu wetu.
Mlijuaje?
Siku hiyo mimi nilikuwa hospitalini, nampeleka mke wangu aende akatibiwe, nikakutana na Janti wakanipa mkabari kama na huo.
Mlijuaje? Okay, usijali, mimi kuposti kama mke wangu amejifungua sikulazimishwa, maana ni mke wangu, mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo mimi ndo najua jinsi gani ya kuandaa mazingira, kwa sababu mimi namwandalia sherehe. Kwa hiyo ni mpaka watu yani natakiwa tu nilikuwa hesabu zangu mimi nitaka watu wajue kwa kuambiwa sherehe ni siku fulani. Lakini kwa sababu ndo mnataka niseme, acha niseme, lakini hesabu zangu ilikuwa sio kwamba ni posti leo, maana nilikuwa piga hesabu ni posti kwa mfano nimejifungua, najifungua mimi nipo town. Kwa nimejifungua na ni posti mke wangu amejifungua. Kwangu niliona ni uongo. Nilitaka nifike hapa na ndio mazingira kuwe fresh, ndo niseme oa Mke wangu amejifungua na siku fulani njooni tukaenjoy.
Yeah.
Kwa hapa mimi niwaambia mke wangu amejifungua mtoto wa kike anaitwa Masiti. Kwa nadhani siku ya leo mpaka itakapofika Jumapili tuna majibu kwa ajili ya kuvaibuka.
Au si?
Ndo taarifa yangu ya mwisho. Sasa sijui nitalazimisha nyingine gani. Ila ndo hivyo kuhusu kuposti nitaposti maana yule ni mwanangu. Nitaposti ila sionyeshi uso kwa sasa hivi, namwandalia mazingira.
Yeah. Ngoja kwanza nikupe hongera, hongera bana.
Asante sana.
Hongera tena bana.
Asante.
Ya sasa hivi ametimisha mtoto wa ngapi kwa Follow Bugatti?
Yule pale kwa Follow Bugatti ni mtoto wa 4 sasa hivi.
Mtoto wa 4. Yeah. Ya, na kuna mashabiki ambao wana hamu sana au vipi ya kujua mke wa Follow Bugatti sherehe yake itakuwa ni lini ili waje wakaibuke pamoja na msanii wao. Labda una lolote ambao unaweza ukawaambia kuhusiana na hili?
Yaani nitawaambia siku nikikuwa na nyinyi kwa sababu nawaandaa nyinyi ni kama ndugu zangu, kama familia yangu, mnisapoti kwa kusambaza aliko zangu.
Ndio.
Kwa pale nikianza kusambaza aliko zangu mimi ndio muda ambao nyinyi mtajua siku ya mke wa Follow Bugatti sherehe yake itakuwa siku fulani. Kwa bado siwezi nikatoa taarifa kwa sababu bado nasikilizia swala la maaliko. Kwa nasikilizia nikiwaita mzee tusambaze aliko ndio siku atajua kwa sababu kwenye aliko ndio kuna tarehe.
Ndio.
Yeah.
Ya, kwa hiyo sherehe hii hapa mpaka aliko zitakuwepo bana.
Zitakuwepo aliko kwa sababu yani kama nimekwama muda wote hapa ni kwa ajili ya Maza, tunamsubiria Maza atoke mjini. Akija pamoja mtoto aliyopangwa hapa ni jina lake.
Ndio.
Kwa hiyo sheria nyingi sana anazo yeye. Mimi naishigi sana maisha ya kusikilizia familia yangu. Kwa nasubiria familia yangu ije iseme ukituandaa sherehe iwe aina fulani na fulani.
Kabisa.
Ndio maana ameniambia sikiliza nifike ndio andae maaliko, tupange mikakati na mengine yaende vizuri.
Basi.
Maana sherehe yangu itakuwa ni kubwa, itakuwa ni kubwa tu kadri ya uwezo niliokuwa nao mimi. Kwa yani itakuwa na ukubwa wa kulingana na mimi.
Ndio.
Ingawaje sijui wengine wanaweza kuwa na zaidi ya mimi, sijui mimi nafanya kulingana na mimi.
Ndio.
Kwa hiyo nitafanya na imani kila mtu ataenjoy na atapenda.
Yeah.
Yaani watu wataenjoy na watapenda tu, ndio kauli yangu ya mwisho.
Nakubali sana. Ya, siku hiyo tutarajie kuona wasanii wengi wengi hapa nyumbani kwetu wakiwepo.
Wakijisikia kuja watakuja, ila aliko na imani zitawafikia. Wakijisikia kuja wanakuja, wasipojisikia fresh, sito force mtu aje kwangu. Maana sasa hivi mimi naitwa Mr. Lawama.
Yeah.
Watu wananimind, watu wananilaumu, watu wananichukia. Kwa hiyo naweza nikaenda kumwalika mtu na asije kwa ni maamuzi yake. Lakini kwanza nitaalika. Kuna wengine hata nitawaalika bila kufika na media, yani nawaalika mimi kama mimi. Ila akifika watawao na wasipofika ni wenyewe tu. Mimi napenda, nitapenda, in short nitapenda support yao na nitawafikishia maliko kama wasanii wenzangu.
Ndio.
Sasa ni jukumu lao wafike wao wasifike.
Yeah.
Sito wa force hamna.
Nakubali sana.
Yeah.
Yeah, bani hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na kwenye exclusive interview niko na Follow Bugatti Kapulu Matete, au vipi? Na tunazidi kupiga mastori mengi mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili kwanza kupata vitu vizuri kutokea hapa Benety Media, au vipi? Ya, na tuzungumzie kuhusiana na moja kati ya vikao ambavyo tulivifanya hapa vya wasanii bana. Hatukumwona Follow Bugatti ametokea kwenye kikao kile. Labda ni kitu gani ambacho kilipelekea Follow asitokee kwenye kikao kile, japokuwa tunaelewa kuwa Follow alikuwa nje kidogo.
Samahani nitajibu, je, kwenye hicho kikao kulikuwa kuna wasanii wote wa kambini au ilikuwa ni nusu ya wasanii wa kambini?
Ya pale asilimia kubwa kulikuwa wasanii wote wa kambini.
Iluxmani ni msanii sio msanii?
Ya Luxman pale palikuwa mwakilishi wake, na ndio maana nilizungumzia hapa kwa nini Follow hakuonekana pale. Kwa hiyo nilikuwa namaanisha kuwa na kwa nini hatukuona na mjumbe ambao Follow amemtuma pale.
Maana Iluxmani mimi ndo msanii namkubali sana hapa nyumbani kwetu. Kwa lazima niulizie kama alikuwepo.
Yeah.
Kama yeye alikuwepo, mwakilishi wake.
Mwakilishi wake alikuwepo. Lakini si hatukumuona mwakilishi wa Follow pale ya.
Mimi wa kwangu hakukuwepo sasa. Nikwambie kwa sababu gani?
Yeah.
Wasee walifika nyumbani kwetu. Walifika nyumbani kwetu kuleta aliko, walimkuta Giant hapa nyumbani.
Ndio.
Ingekuwa walijua mimi sipo na wanahitaji wa mimi kuwepo. Wangemwambia Giant hivyo gisi bosi wako hayupo, fika wewe umwakilishe. Hawakufikisha hata taarifa Giant, kwa ilikuwa inaonekana hicho kikao ilikuwa sio lazima sisi kuwepo. Kwa sababu kina ulazima Giant angepewa aliko na angefika. Kwa hiyo sio kufika na kutokufika, sijui kama kuna ubovu. Mradi tu na imani kikao kilifanyika. Ningekuwa uhitaji wa mimi kuwepo, hata sikukuwepo, wangepata taarifa hata kwenye simu na wasanii wengi namba zao ninao. Msanii wetu au mdogo wetu kwenye kikao cha juzi au cha jana ilikuwa ni hivi, tuzungumzia mada ni hii na hii na hii, kwa natakiwa tuishi hivi na hivi na hivi. Hiyo taarifa vyote sikupewa kwa sijui kama ilikuwa na umuhimu sana kuuliza swali, kana mimi nilikuwa labda sina mchango kwenye hicho kikao. Amini.
Ya, na labda ni kitu gani ambacho ulikiona kiliwapelekea mpaka wasikufikishie taarifa kama na hii?
Mimi sijui. Walifika nyumbani kunialika. Ila baada ya kufika nyumbani kunialika walikuta mimi sipo. Ikabidi wamwambie msanii wangu au nani mshabiki wa nani wangu, bodyguard wangu. Kwa siku fulani siku fulani kuna kikao natakiwa ufike kama mwakilishaji wa Follow. Ila hawajamwambia pia. Kwa sikujua kama kulikuwa kuna umuhimu wa sisi kufika, labda ingekuwa kuna umuhimu lazima ningemhitaji mtu mmoja kati yetu. Kwa sababu mimi sikufika, Giant hakufika. Tuonekane tunadharau, tuonekane sisi ni wabaya, tuonekane nini. Tusio tunatengenezewa ubaya na sisi tukajiepusha kwenye mabaya. Ila si hatukufika tu in short, ngaji tuliona clip kwenye mtandao.
Wanavyofanya nilipenda kwa sababu napenda upendo kama huo kwa wasanii. Ni kitu kizuri sana.
Ya tuzungumzie kwa kuhusiana na moja kati ya verse ambayo umeitumia ndani ya nyimbo yako ile. Unasema wanapambana kupeleka tu mziki
Bembe to the world.
Bembe to the world mbali, na wakati mziki ni mziki mzuri ni wetu sote, au vipi? Labda ulitaka kumaanisha wao ndo wanajiweka kuwa kupeleka Bembe to the world, wengine wanaacha nyuma, au vipi?
Haya mafans mwa sana. Hapana, sio hivyo. Ile ngoma ya The World ile ngoma ni ngoma ambayo imenichukua muda mimi kuiandika.
Ndio.
Maana niliangalia mazingira ya nyumbani kwetu, wasanii waliopo nyumbani kwetu. Maana kila kukicha hapa nyumbani kwetu kuna kuja kipaji mpya.
Kabisa.
Na hicho kipaji mpya kimekuja hapa nyumbani, ile support ya kile kipaji inakuwa ni ndogo sana. Kuna muda wengine wanakata tamaa kufanya vitu vyao kwa sababu wanakuwa na support hawana. Sasa ile ngoma niliandika kwa sababu ya yoyote yule ambao ni wa chini, ambao wanajifanya wazi ya chini kama, maana mimi najikuta mimi ni wazi ya chini. Kwa hiyo yote ambao wanazi ya chini kama mimi, nitakiwa wapambane. Na tengenezwe mazingira ya kuonekana katika watu, lakini sio vile wanavyofanya. Na hiyo swala kusema eti muziki mzuri na watu wote. Unajua muziki mzuri wa watu wote ni kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi Follow toka nilivyoanza kuimba, ingekuwa timu leo muziki unaoimba na uimbia Kigoma, Dar, Kasulu, sehemu yote. Ningekuwa nina gari 10, ningekuwa na mijengo makubwa. Yaani ningekuwa mimi ni star ambao kiasi kwamba ustar wangu sijui kama kuna msanii yote ambaye angenishika, kwa sababu kila mtu aliona matukio yangu hapa kambini na sehemu yoyote. Kwa sasa ni ule muziki nilioimba ni muziki wa, niliimba muziki wa Bembe to the World. Sikuimba muziki wa watu wote. Kwa lazima ule muziki unifikishe pale tu panapofanana na mimi kufanya. Kwa sababu nikaja nikakaa chini nikasema hapana, unajua sisi ni wasanii.
Ndio.
Kuna muda tunafikiria kila mtu ambacho atakachokisikia, atakachokifanya sisi, kila mtu akisikia na akipende. Nikasema hapana, muziki wa Bembe to the World, na kama target yangu wa Bembe wasikike, acha nifanye muziki wa watu wote ili niwafikishe katika ujumbe mdogo kwenye muziki yangu.
Kabisa.
The World nilifanya Kibembe. Ila si nimefanya Kiswahili lakini si nilisikia Kibembe ndani.
Ndio.
Yani kile Kibembe kile kwa tagi ya ile ngoma ilipofika, kuna maswali kwa ajili ya ile lugha pale. Je, hicho alichokiimba ndo lugha gani?
Yeah.
Alimaanisha nini? Ile kujiuliza swali ya kile nilichokiimba ndo kupeleka ile lugha kwa sehemu zingine. Kwa kama Watanzania walisikia ile ngoma yangu au Wafaransa na watu wengine na wakataka kujua kile nilichokiimba, kile Kibembe au lugha gani niliimba pale. Kwa maelekezo yangu kwenye interview kama hivi, unatakiwa ujue hiki kipande kwa ni Kibembe. Ni moja wapo kuelekeza lugha. Wewe ukasema mwanzo mwisho hapo unaimba oh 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 ule makala ule vile. Eti unafikiri Mbembe au nani, utafikiri Mtanzania atajua unachokiimba. Atapenda mdundo na melody ila hataelewa unachokiimba. Ila sasa akitaka ajue unachokiimba wewe, imba kwa mfano unaimba Kiswahili, naweka mfano unaimba Kiswahili.
Unachokiimba
Afu ukaja ukamwekea ladha ya lugha yako, ukamwekea ladha ya Kibembe kidogo. Afu unajua Kibembe kikitengenezea ladha kaka, hata mzungu ataruka, amini.
au sio?
Sasa mpaka sasa mzungu ajutie kile anachoruka nacho, anatakiwa ajiulize maswali. Hii ni lugha gani kwa verse uliyoifanya huku mwanzo? Yaani mpatie maswali kwa verse ya pili.
Yeah.
Sio unaweka mwanzo mwisho, yani kwa kufikiria eti unaipeleka kwa namna hiyo. Kibembe akipelekwa hivyo anafikiria kukipeleka. Kibembe kinapelekwa kwa njia nyingi. Yaani njia kiasi kwamba mtu mwingine akisikia na akielewa akisema mbona hapo kuna mtu anaimba. Kumbe hichi ndio Kibembe. Yaani hichi ndio Kibembe, ndio kukitambulisha Kibembe. So uimbe kwenye music mwanzo mwisho Kibembe ndio unakitambulisha, hapana.
Kabisa. Kibembe.
Yaani pale tu unatambulisha lugha unayoimba. Ila watu kujua kama hicho ni Kibembe ni uongo.
Au sio?
Kwa sababu hawajajua mada ni ipi kwenye mziki. Toa mada kwenye mziki kwa lugha ambayo kila mtu atasikia, ndio ile ikisha kuchange baadaye ndio ajiulize. Sasa hii mada sasa ni nini? Yaani kujiuliza swali kwa kile unachokifanya ndio kujitambulisha.
Kabisa.
Follow ni msanii wa wapi? Anashika Nyarugusu. Ndio unatambulisha Nyarugusu.
Au sio?
Follow ni yani hii ndio lugha gani? Ni Kibembe, ndio natambulisha Kibembe.
Nakubali sana.
Samahani kama nimeongea vibaya sana wenzangu, mimi sipendi kuwaponda, sipendi kuwakosea, na waheshimu afu nawapenda sana. Mimi ni binadamu sio Mungu. Naweza nikaongea hivi mkahisi vibaya, ila nataka kuwaelekeza tu kama familia. Ishini hata ninavyoishi kama mimi kidogo, ingawaje itakuwa ni adimu.
Au sio? Nakubali sana.
Ni adimu sana.
Ya, na tuzungumzie moja kati ya pointi ambayo ilikuwa ni pointi kuu kwenye kikao kile pale, nilikuwa ni tuachane na bifu za kichokochoko au vipi? Tuweke tu upendo.
Za kichokochoko ni za kishoga shoga hizo. Kamili unakuwa za kishoga shoga.
Ya, tuachane na zile bifu za kichokochoko, tuweke tu upendo mbele ili tuweze kufika mbali. Ya, na tunaelewa kwenye gemu lazima kuwe mivutano fulani hivi ndo inaleta chachu kwenye gemu. Kwako Follow Bugatti au vipi?
Hata bila mivutano game inasogea.
Gemu inasogea.
Hata bila mivutano kabisa game inasogea.
Inasogea kabisa, au sio?
Amen. Amin, nachokwambia kaka.
Ya, tunaona sasa hivi kazi imefikisha K30 au vipi? Na sasa hivi na wiki mbili, tutarajie nini kuhusiana na kazi hapa?
Kwanza mimi nitasema shukrani kwa mtu anayemsupport Follow.
Yeah.
Nina maana yani mshabiki wangu anapenda anachokifanya. Hatua kubwa.
Na nataka kuachia hit song ambao wasanii wa kwetu kuandika kama nitakachokiandika tena vigumu.
Ndio.
Yaani mimi naenda kuachia kazi ambayo ni kuandika kama anavyoandika kwenye hiyo kazi ni vigumu. Biti, melodi, mdundo, kufoka, kupoa, maana mle nimeimba staili nyingi sana. Na imani muda wote watu wataenjoy. Wiki hii haiishi, yani kwenye wiki hii na tukio hizo.
Mbili.
Tukio la mamangu hapa pamoja na tukio langu la kazi yangu.
Yeah. La kazi.
Yani nitaachia kazi, ni viulizo vya kila mtu ambao hawataelewa nimefanya nini, ila wataelewa kishasikia mara hiyo mara mbili.
Mara pili, au sio?
Amini, amini.
Nakubali sana.
Safi. Maana unajua the world kuna watu wengine walikuwa waelewi nimefanya nini. Ila kwa kuanza sasa kusikiliza mali iliyopo kwenye ngoma ndo ameelewa nilikuwa namaanisha nini.
Nilikuwa maanisha nini?
Mtu anaweza karuka na mdundo usisikie maneno. Ah, kumbe muziki unamaanisha hivi. Yaani nini muziki unaweza kusikia tu ukapenda melody, ukapenda dundo, ukapenda nini, usiposikia kilichopo ndani hutaelewa muziki ni wa nini. Kwa hiyo muziki usikilize kwa makini, udabu hata mara mbili tu utaelewa, ah, kumbe jamaa target yake ni hii.
Kabisa. Yeah.
Amini. Kwa hiyo mimi naenda kuachia kazi ambayo tutaruka watu wote.
Au sio?
Tutaruka watu wote, sio kwa mzee, sio kwa kijana, sio kwa mtoto.
Watu wote.
Wote tutaenjoy.
Na sio kwa mabinti.
Na yani hao mabinti sasa ndo wataruka.
Ndio yenyewe.
Hao mabraza men sasa hao ndo wataenjoy.
Au sio?
Yani nafanya muziki wa kila mtu ambao atapenda, atacheza, atafurahi na atasema kumbe tuna msanii kambini kwetu.
Yeah, project hiyo ipo soon sasa hivi.
Yani ninayo, yani project ninayo.
Yeah.
Yani nina kazi kabisa ninayo kwenye simu yangu. Ni mimi tu kuachia tu watu waruke.
Watu waruke. Yeah, kwa hiyo hatutaona video ya
Ya The World.
The World.
The World video ipo. Yaani The World video ipo mbona nasikiliza muda wote ule nitaiachia. Naruka kwanza na watu huku unapotaka. Nataka watu kwanza wanione. Na enjoy na watu afu yani nikishachia hii kazi, maana hii kazi hapa nitaachia official, baadaye official afu naachia kuja kuachia video official, baadaye kuachia video official. Kuna kwenye channel yangu pale kuna audio kama tatu pale. Kwa zile audio tatu pale zile zote zina video sasa hivi.
Zote zina video. Yaani zile zimeandaliwa mazingira fulani hivi.
Yaani zote zinaangaliwa mazingira, zinatengenezewa mazingira.
Zinatengenezwa mazingira.
Yani kuhusu hilo ndo off kaka. Watu wataenjoy na watafurahi na watapenda.
Yeah.
Amini kabisa.
Nakubali sana ndugu yangu. Ya, na tuzungumzie swala la mwisho ambalo ni kidogo kidogo tunahitaji Follow Bugatti atutolee majibu fasaha au vipi ya kuhusiana na moja kati ambao ulikuwa unafanya kazi nao before, na hapa namzungumzia Dalton Gwiji. Sasa hivi anaitwa Mtumishi Majaliwa, acha nimpe heshima yake bwana. Ya, tulifanikiwa kupiga naye mastori, akatuambia kuwa moja kati ya swali ambalo alituambia kuwa kipindi anaokoka bwana akutubu yote yale ambayo aliongeaga siku ile akuyamaliza. Sasa hivi ndo ameandaa project kubwa kubwa ambayo itakuwa ziara ya ma media yote hapa kambini ili aongee ukweli mtupu, kwa sababu kipindi kile alikuwa anaongea ukweli na anaongea na uongo. Labda una lolote ambalo unaweza kuzungumzia kuhusiana na hili?
Mimi siwezi kaongea lolote. Kama dogo wa yeye ndo dhumuni yake. So unajua mimi napenda sana mtu anayempenda Mungu. Ila unajua kwa Mungu, kwenda kwa Mungu sio kwamba unakwenda kutrendi. Na kukaa kwa Mungu sio kwamba ndo unaenda kutrendi, no. Yaani Mungu akiamua kukutrendisha kwa njia zake una trend. Sasa anaweza akafanya vitu kwa maamuzi yake, na kwa nini amepata nafasi nzuri kama ile? Kama mtumishi yupo kanisani, mara ya kwanza anaenda kubadilika dogo, yani mdogo wangu. Ndio siku ambayo alikuwa tayari angekuwa vizuri afanye aongee yote ya moyoni, asibakie na kitu moyoni. Hapo mdogo wetu amefeli. Yule ni mdogo wangu. Yaani katika watu amenifanya mimi follow nionekane follow, yule dogo po miongoni.
Yeah.
Na mheshimu afu nampenda sana. Na hakuna siku naweza kumuongelea kibaya. Muda wote namuongelea vizuri. Kama dogo anawaandaa, naombeni sana mwende mkamsupport.
Kabisa.
Mwende mkasikie, dunia ijue. Dunia ijue dogo ameokoka kwa hichi au tulifanya hivi ilikuwa. Napenda sana. Njeni sana mumfikie dogo, mumsogelee, mumfesi, mumpe sikio. Na imani yote ambayo ataona interview, siku ya mama ambaye atatoa taarifa yake, musikilize vizuri, itakuwa ni vizuri. Napenda sana watu wa kusupport yule dogo kwa sababu nishaga tafutaga njia za kuwa naye karibu, ishaga shindikana kwa sababu hayupo tena na mimi kivyovyote. Tena ukiangalia dini yangu na ya kwake iko tofauti. Kwa ni dogo mimi namkubali, nampenda na namheshimu sana tu in short. Yeah.
Ya, na moja kati ya support ambayo anahitaji sasa hivi anakuambia anahitaji moja ya support ya pesa yote ile ambayo mtu yoyote yule atamtolea, akusanye kusanye ili aende Kongo pale pote ambapo alipiga show au pale pote ambapo mlizungukia kupiga show ili aende kutangaza injili ya Bwana bwana, au vipi? Ya, labda akihitaji support yako umuunge chochote kitu kile ambacho uliojaliwa, Vipi kwa Follow Bugatti, tutatarajia kumuona ameweka chochote kitu ili dogo afanikiwe kwenye safari yake ya kwenda Kongo, na pale ambapo pote mlipiga show aende kutangaza injili ya Bwana?
Yaani mimi support yake kwake simpi hela. Nampa support kumsindikiza.
Msindiki.
Yaani akikamilisha tu safari kila kitu aniambie na mimi niandae nauli yangu niende naye.
Au sio?
Tena ulinzi wangu utakuwa pale kwa ajili ya kumlinda asipatwe na chochote kile.
Nakubali sana ndugu yangu.
Nitakuwa naye. Inawezekana hata gharama yake ya kula naweza nikaibeba Mungu akisaidia. Kwa hiyo yani swala la kusema mimi nimpe support ya hela kwa mimi sitoi hela kwa ajili ya kumpa apeleke. Mimi namsupport tu kwa safari yoyote ile. Kama tulifanya hivi na hivi na hivi, yani mimi nitakuwa pale kwa kusikiliza mwanzo mwisho. Yani kwa sababu najua mimi nikifika pale watu watakuja. Sasa wale watu sasa nataka watu wamsikie. Kwa hiyo mimi nikifika Follow amefika, yuko na hao mama. Watu watakuwa wengi na dogo ndo ataongea ujumbe wake na watu watasikia. Kwa hiyo mimi support yangu ni kumsindikiza niwe naye. Nikiwa naye kwenye msafara watu watakuwepo na atatoa injili watu watamsikia. So hadi nimpe hela. Yaani support yangu pale ndo wale watu kuja.
Wala kuja.
Anaweza kafika na akakosa watu. Ila mimi nikifika naye atakuwa na watu ndo ataongea na kauli kwa watu na watamsikia. Yaani mimi nifike kwanza ndo ataongea ile kauli watu wanamsikia.
Yeah.
Ndio support yangu kwake. Ila hela sina, sina hela in short.
Yeah, nakubali sana ndugu yangu.
Ameni kaka.
Yeah, labda una lolote lile ambalo unaweza kuambia watazamaji wa Benety Media ambao wanakufuatilia muda huu na pia mashabiki wa Follow Bugatti Kapulu na wale wote ambao wanapenda muziki mzuri hapa nyumbani kwetu.
Mimi kwanza mashabiki wa Benety Media nawapenda sana na wakubali. In short mimi kwanza napenda mashabiki wa Benety Media waanze kumsaidia huyo mama kwanza. Ambao wanamkubali sana. Wajitahidi watoe support kwa dogo, wamgee nauli, akaingie huko DRC akafanye vitu anavyojisikia yeye kufanya ambavyo Mungu amemwagiza afanye, itakuwa ni vizuri. Mashabiki pia wa Follow Bugatti, ningependa sana wanitafute mimi. Nimpelekee dogo msaada au wamtafute wakamsupport dogo.
Ndio.
Wamsupport dogo, wampe chochote ngaji dogo afike DRC na arudie. Mimi sina uwezo wa kumsaidia.
Ndio.
Na mashabiki wa Follow Bugatti wawe makini tu kwa kuenjoy na mimi.
Au sio?
Wawe makini kwa ajili ya kuenjoy muda wote tutaenjoy. Na hiyo safari ya dogo ikifika hiyo nitawatangazia. Yaani akikuja kunifuata mimi aniambie, yaani uwezo kaamini mimi nitaenda naye. Yaani akifikisha taarifa yeye mwenyewe kwa mdomo wake, dogo ni hivi na hivi na hivi na nimejiandaa hivi nimekamilisha hivi. Mimi Follow naunga naye. Kwa sababu naulia kutoka hapa mpaka DRC, mimi siwezi nikakosa.
Unaona. Kabisa.
Naunga naye, nafika naye DRC. Tuanze hapa. Mimi nikifika kwanza nakusanya watu. Nikikusanya watu, yaani mimi jukumu yani nitanisaidia kwenye hiyo safari yake.
Ndio jukumu lako hilo. Yeah.
Mimi jukumu langu kwake ni kumkusanyia watu tu ili aongee kauli watu wamsikie.
Au sio?
Nipo na mtamsupport dogo kwa njia hiyo, Mungu akisaidia, akituweka uhai na akituweka bado tuko hapo katika muda huo ambao atakuwa ameandaa yeye, nitafanya kabisa na atafurahi.
Nakubali sana ndugu yangu.
Amini familia.
Au sio? Ya, chukua kwanza gwala ndugu yangu.
Amini sana hiyo.
Au vipi? Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online, kama kawa ulikuwa nami, mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Follow Bugatti Kapulu Matete, au vipi? Na tulipiga mastori mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata vitu vizuri kutokea Benety Media. Na sina mengi ya ziada, bye bye. Behind camera niko na mwanangu Zege.